Huwezi ukaepuka hasara endapo hauna mfumo wa usimamizi wa fedha kama shughuli zako zinahusisha pesa. Tuko sawa jamani, eh?
Ndiyo.
Lakini tukaambiwa mfanyabiashara siku zote yeye mahesabu yake ni pesa, na huwezi kufanya biashara bila pesa. Lazima uwe na pesa ndio ufanye biashara. Kama huna pesa huwezi kufanya biashara. Na mfanyabiashara siku zote anataka apate faida, na huwezi ukapata faida katika biashara kama hauna mfumo wa usimamizi wa fedha. Kwa msingi huo sasa ni muhimu kama nyie ni wajasiriamali au ni wafanyabiashara, na tunafahamu kwamba kama wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara lazima unafanya uwekezaji. Uwekezaji unaweza ukawa mdogo au wakati au mkubwa. Unaweza ikawa ni uwekezaji wa muda, uwekezaji wa maarifa au uwekezaji wa pesa. Tuko sawa jamani, eh? Sasa kabla hujawekeza muda wako, pesa yako, maarifa yako, kwa sababu ujasiriamali wanasema unaweza ukatengeneza pesa bila kuwa na pesa. Mnafahamu hiyo? Wazungu wanasema how to make money without money. Unatengeneza pesa bila kuwa na pesa. Unaenda kwa mtu unampa wazo lako, alafu unamwambia kwenye wazo hili bwana, ukiweka milioni 1 unapata milioni 3 baada ya miezi 4. Anakuambia kweli? Anambia ndio, lakini kwenye milioni 4 hiyo mimi nitapata 600,000. Vipi tunaweza tukafanya? Wewe huna hela, ni maneno tu. Yeye anaweka pesa yake, baada ya muda kweli milioni 4 imepatikana, unakula 600,000, lakini hukutumia pesa. Hiyo inasema to make money without money. Hizo ni principles za wajasiriamali. Lakini kabla hujaingia kwenye ujasiriamali, kabla hujaingia kwenye biashara, kuna swali kubwa moja lazima ujiulize na lazima uwe na majibu yake. Kama huna majibu ya swali hilo, huna haja ya kuingia kwenye hizo shughuli. Swali lenyewe ni kwamba kwa nini unawekeza? Kwa nini unaingia kwenye ujasiriamali? Kwa nini unataka kufanya biashara? Unafanya ili iweje? Kama huna majibu usiingie, utapoteza muda kwa sababu haujui unachokifanya, hujui unakifanya ili iweje, hamna haja. Tuko sawa eh? Lakini wanazuoni wanakuambia kwamba tunawekeza, tunafanya ujasiriamali, tunafanya biashara kwa sababu nyingi ambazo ziko katika makundi haya mawili. Sababu ya kwanza, wanazuoni wanasema we do invest because we don't know about tomorrow. Tunawekeza kwa sababu hatuijui kesho. Kesho ipi? Kesho ipi tunayoisema ni ambaye mtoa mada wa kwanza wakati anafundisha ujasiriamali akawaambia wanapambana na hasara, wanapambana na riski, vihatarishi vinavyoweza kujitokeza kwenye rasilimali walizonazo. Kama una pesa yako leo, haujui kesho itakumbana na changamoto gani, nyumba ikaungua, ukaibiwa,